Burna Boy anataka kufanya kolabo na Dully Sykes.
Okay.
Zile biti zilivyofika, ndugu yenu akaanza kuziimbia yeye.
Ndugu yake na nani sasa? Sisi sio ndugu yetu, ni msanii wa Tanzania.
Si ndugu yenu nyinyi sasa, akaanza kuziimbia yeye, akawa anamtumia Burna Boy. Burna Boy akakataa, akasema sitaki kufanya kazi na wewe. Nataka kufanya kazi na yule ambaye verse yake niliimba.
Okay.
Nazifika kwa mapenzi na madem na kila kona sasa ananiita handsome, ambaye ni Dully.
Okay.
Dully sasa badala apigiwe simu aje aambiwe biti zako hizi hapa pita, Mwamba akawa anajirekodi yeye anamtumia Mwamba. Kwa Mwamba akamkataa. Kuna kipindi kama unakumbuka alisema ana kolabo nyingi sana yeye na Burna Boy.
Okay.
Sawa?
Okay.
Mwambeni atoe moja. Mimi natembea hapa hadi Mwanza kwa miguu. Ushaelewa hicho?
Akitoa hata moja.
Hey, kwa sababu anajua, ndio maana nikakwambia usitengeneze chuki kwa mashabiki wakamchukia mtu na kati sababu ni wewe na chanzo ni wewe.
Okay.
Usiwadanganye mashabiki zako kuongea uongo ili wakuone wewe ni mkweli afu wengine ndio waliokosea. Mimi hiyo nakataa, ndio nakurudisha pale kwa Country Boy, nikamuita Country njoo. Kaambia Country, wewe mkubwa.
Wewe ni mkubwa bwana.
Naomba kuanzia leo utoke ukajitegemee. Country akaniambia kitu kimoja, swali kubwa sana.
Okay.
Mwamba atanidai pesa nyingi kwa sababu ukivunja mkataba lazima ulipe fedha nyingi. Nikamwambia lakini Mwamba hajawekeza vitu vingi kwangu.
Okay.
Nikamwambia ni sahihi, atakachokimbilia ni gari. Yaani kwa sababu ya akili yake anachowaza, anaamini ile gari na thamani kubwa sana. Kati ile gari Crown Royal ni sawa na milioni 6 au 7.
Okay.
Ushaelewa? Ndo thamani yake ile kwa kipindi kile.
Sure.
Nikamwambia atakimbilia gari, huwezi amini, wallahi wabillahi atakimbilia gari. Na akikimbilia gari, naomba sasa naenda kwanza umkatoe vitu vyako vyote. Akisema tu gari, mpe gari yake pale pale.
Aondoke.
Country akasema ngoja. Akaenda home kweli akatoa vitu vyake vyote. Afu akaja akamwambia bana, mdogo wangu Konde, mimi naona sasa mimi naendelea na mambo yangu na wewe uendelee na mambo yako. Mwamba akamwambia poa tu, ruksa, lakini gari yangu iache hapo.
Okay.
Yaani akarudi pale pale kwenye gari. Country akamwambia gari yako hii hapa. Ndio maana kesho yake Country akaenda kununua BMW.
Chukua. Si Mnyamwezi. Mtu wa kupoa, mtu wa kuvimba.
Yaani lengo amuonyeshe kwamba hivi sio kwamba nilivyokuwa kwako mimi sikuwa
Na pesa, labda sina maisha.
Yes. Wewe umesema unataka kusimama na mimi. Mimi nimesimama na wewe. Mbona wewe hausimami na mimi?
Okay.
Ndio sababu ya Country akanunua BMW, akaendelea na maisha yake mengine, akafungua geng yake.
Okay.
Ushansoma?
Yeah.
Sasa yule Mwamba kuwadanganya mashabiki akajifanya eti kafanya party. Hivi wewe ukiweka ka champagne, vishampeni viwili vitatu, hiyo ni party? Yaani nyumbani kwako ukitoa vishampeni viwili vitatu ni party? Sio tu wana bank kila siku, hivyo ni vitu vya kawaida, watu wanaweka wanakunywa tu, ni vitu vya kawaida. Eti nilifanya sherehe ya kumwaga. Ulimwaga wapi?
Si ndio hizo champagne hizo?
H Baba, naomba sasa na wewe tuingie kwenye faili sasa la kukuhukumu hapa.
Yep. Sawa.
Wakati wewe unamhukumu Harmonize hapa, na wewe pia tuingie kwako. Wewe ni moja kati ya watu ambao umehamahama sana. Yaani kiufupi uliweka ukaribu sana na Diamond Platnumz. Mtu pekee ambaye sijakuona ukiweka ukaribu naye sana ni Alikiba. Kwa maana hizi record label tatu.
Du.
Vipi ilikuwa vipi kutoka huku kwenda huku? Ulikuwa unasajiliwa kwa kitita kinawekwa kwamba H Baba uko kwenye mpango maalum wa kikazi, kwamba bwana toka Konde Gang njoo Wasafi ufanye kazi.
Njoo.
Kwa maana ya kwamba kuna vitu sisi hatuvijui viko chini ya carpet, labda vya promotion na vitu kama hivyo, au ni mapenzi yako ulisema bwana sasa huku kwa huku natoka mimi naingia Usafini kuanza kumpigia promo Diamond Platnumz. Ilikuwaje? Watanzania wakuelewe vipi?
Kwanza mimi ni mtu ambaye sipangwi.
Okay.
Alafu mimi sipelekeshwi.
Okay.
Mimi sikukubali, sikukubali, na kukubali na kukubali.
Okay.
Alikiba mwanangu sana.
Oh.
Mimi nimekuwa na Alikiba kwa miaka mingi sana.
Okay.
Tunaheshimiana na ananiheshimu sana Alikiba kama mimi ninavyomheshimu.
Okay.
Ali ni mtu fulani akikukubali amekukubali, kama akukubali akukubali maisha yake yote.
Du.
Ali ndio yuko hivyo.
Okay.
Kwa hiyo na ndio hata mimi juzi nimejilaumu sana kuona kila anayetoka WCB anataka kuimba na Ali. Kila anayetoka WCB anataka kuimba na Ali. Kuna kitu gani?
Kilichojificha?
Yaani kwa nini mkiwa kule hamtaki kufanya kazi na Ali? Alafu Ali usikubali. Hawa madogo wanafiki. Hawa madogo wanaotoka kule WCB kuja wanaomba kufanya collab na wewe ni wanafiki wote.
Okay.
Yaani muogope mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe, anaanza kumzungumza mtu ili wewe ndio ufanye naye kazi. Muogope sana kwenye maisha yako. Yaani adui yako wewe, yaani yule mtu wakati yuko na adui yako hajakuambia chochote. Anakukwepa.
Okay.
Kaachana na adui ndiye anakufuata, anaanza kuambia yule mbaya sana. Alikuwa anakusema siku moja hivi, anakusema hivi, anakusema hivi, anakusema hivi. Haijengi.
Okay.
Hata mimi nayajua ya Harmonize alikuwa anamsema Alikiba. Ni mengi sana na ni mabaya sana, hata Ali mwenyewe angesikia angetoka nduki.
Kwamba mbona ndo marafiki sasa hizi.
Yaani ni mengi sana.
Sasa hivi tunavyozungumza ndo marafiki sasa.
Ni mengi sana. Ndio nakwambia hakuna urafiki pale. Ali ana akili nyingi wewe. Ali akili kubwa. Anamchora tu. Ali akishakujua mnafiki anakuchora tu. Ali ana akili kubwa. Urafiki wa Mbosso na Harmonize bado. Kwa sababu kuna siku kuna ngoma moja Mbosso alikuwa ametoa. Ameimba Kiingereza fulani hivi. Mwamba alimponda sana. Sasa anaimba nini huyu? Hajui. Hata matamshi ya Kiingereza anashindwa. Wewe unamsema mwenzio na wakati unatoka wewe ndaimba Kiingereza hujui.
Sasa hivi
Mbona wewe watu hawakukucheka?
sasa kwani kuchanana ukweli nao ni kuchukiana?
Angeenda kumchana yeye, sio anaongea kwa watu. Yaani sisi yani ngoma inapigwa kwenye radio tupo, afu yeye anasema vile.
Alikuwa anasema kwa wana.
Haileti picha nzuri. Kwa nini unajua yeye anajua kuimba Kiingereza vizuri?
Wa kiume tunachanana.
Yeye anajua kuimba Kiingereza vizuri?
Hivyo hivyo tu.
Mwambie aandike mistari 16 ya Kiingereza, aandike tu mistari kwenye ujumbe wake, hata kama ni page yake ya Instagram, aandike tu maandishi.
Sawa.
Aandike maandishi yaliyonyooka. Ni shida.
Sawa, Chibaba, bado niko na wewe lakini usinizunguke.
Nisikilize kwanza. Hivi ninavyokuambia hivi Tony hivi wewe, leo nakukalisha kwanza Tony.
Okay.
Utulie. Na Bigi leo nimemtuliza atulie.
Okay.
Na nimetulia mimi.
Sawa sawa. Lakini usituzunguke kimbia swali. Kwa nini unahamahama?
Hapana.
Umo bado tushikilie pale pale.
Sihami, nakuja pale pale.
Okay.
Issue ni kwamba mimi Ali namjua vyema. Kwa mimi nimekaa na Ali na ngoma na Alikiba.
Okay. Ambayo inakuja.
Ushaelewa?
Okay.
Ninayo ipo. Baada ya mimi sasa kuwa nimeamua sitaki vurumai, sitaki vurugu.
Okay.
Ushaelewa? Kelele sitaki. Unajua shida ya Harmonize ni moja. Anakwepa kuongea ukweli. Chanzo cha yeye kukutana na Diamond ni H Baba. Anakwepa nini?
Yaani kukutana, yani kwa mara ya kwanza au?
First time yeye ameitwa aende Da Live. Muulize nauli alikupa nani? Mbona mnapindisha pindisha?
Hello.
Ni
Ndio nikawa naambia hivi, picha iliyotengenezwa nje sio picha halisia. Yaani inaonekana kama vile mimi sasa, yani sasa nilikuwa namshobokea yeye baada ya kutoka pale. Mimi nimekutana naye yule kwa Akili the Brain Studio.
Okay.
Kaomba kupiga picha na mimi.
Okay.
Kapiga picha kamaliza, kanisifia pale, oh brother, yeye unajitoa sana kwa watu wa Mtwara, unatusupport sana hadi pasha nini. Ushaelewa sasa?
Okay.
Alipomaliza akaniambia, bro, naomba kuulize swali. Mimi Diamond kaniita niende kuimba kule. Lakini Diamond sio mtu mzuri. Mimi nikamwambia si kweli.
Okay.
Diamond mimi namjua way back. Mimi nimepambana Diamond huko nyuma. Ni mwanangu hajatoa, nenda kamwambie.
Okay. Okay.
Nikamwambia hayuko hivyo. Issue yangu mimi na Diamond ya wimbo haihusiani na kitu chochote kuhusiana na Diamond, roho mbaya au kuna tatizo. Hapana. Aliteleza, lile lilitokea, hakuna shida yoyote.
Okay.
Sasa bro mimi kaniita niende kule nikaperform Da Live.
Okay.
Show ya utangulizi. Lakini mpaka sasa hivi saa 12 kamili mimi siwezi kwenda sababu naambiwa oh jamaa mara atachukua nyota yako mara nini. Nikaambia uongo wewe. Na nakudanganya. Siku yako ya bahati huwezi kuijua.
Okay.
Wallahi na hapa nipo kwa Akili the Brain studio pale Ilala.
Okay.
Nikamwambia siku yako ya bahati huwezi kuijua mdogo wangu.
Okay.
Nenda. Akaniambia brother, mpaka sasa hivi hapa inaenda saa 1, nimechelewa. Sidhani kama hata nitawahi kuperform. Nikamwambia sikiliza. Nikazama mfukoni mimi, nikatoa pesa yangu. Nikampa. Awai nini? Show. Ndo kushuka chini pale, akachukua pikipiki, akakimbia kwa ile show.
Okay.
Ndio chanzo cha yeye kukutana nani sasa?
na Diamond.
Toka kafika pale, kaperform vizuri. Diamond akamwambia kesho njoo nyumbani. Baada ya pale mimi sikuwahi kumuona Harmonize kwenye maisha yangu yote.
Du.
Na kuwahi hata kunitafuta maisha yote, ambapo mimi ndio ningemwambia usiende, asingeenda.
Na nauli ukampa.
Na nikampa nauli ili awahi show.
Da.
Ushaelewa? Kafika kule sasa, baada ya pale mimi sikuwahi kumuona Harmonize. Harmonize imekuja kupokea simu yake, katoka WCB sasa, ananiambia mimi naitwa Konde Boy.
Mimi niko zangu Mwanza nafanya mambo mengine.
Popa, umeelewa hiyo? Mimi sio Harmonize tena.
Nimeelewa.
Mimi naitwa Konde Boy.
Konde Boy kashabadilisha na jina.
Yaani sio unaelewa hiyo.
Na mimi sasa sijui Konde Boy ni nani, nikamwambia Konde Boy yupi? Akaniambia mimi hapa bro. Nikamwambia nani sasa? Konde Boy, Konde Boy gani? Bana mimi ndio Harmonize sasa hivi natumia Konde Boy. Nikamwambia ah, okay. Kwa hiyo toka tumeachana kwa Akili Brain, umetoa magoma yako ma video nini WCB, umewika umefanya, hukuwahi kunitafuta hata siku moja. Akaniambia sasa Diamond haongei na wewe. Mimi ningekutafutaje? Nikamwambia kama alikuwa aongei na mimi, mimi wewe nilikupaje nauli?
Oh.
Dogo akashuka sasa, kaona baba sasa bro, hapa niko studio. Na rekodi ngoma ya Uno hapa imeisha, lakini humu ndani ya wimbo nimekutaja. Unolikiteguka uweze kutegua
Luka luka nani kidedea.
lilimtoa echi baba baba.
Nakumbuka.
Akanambia sasa unaniruhusu? Nikamwambia mbona hakuna shida yoyote.
Okay.
Fresh. Akaniambia sasa bro, basi mimi nataka ridhaa yako. Nikamwambia basi fresh. Tukakata simu, maisha mengine akaendelea. Kesho yake akanipigia tena, ah bro, bana Hanscana anakuhitaji kwenye video, yani wewe mwenyewe uwepo. Nikamwambia niko Mwanza. Akamwambia bro, chini juu, yani mimi sasa hivi tunashughulikia swala lako uje.
Okay.
Ndio mimi kuja da, ndio ile video ya Uno, ndio kuwa HBABA. Baada hapo sasa ndio nikapewa sumu sasa. Oya mwamba, nimeachana naye kwa sababu 1 2 3, sijui nini, oh sijui nini. Nikasema kwa nini anakuonea? Kwa mimi nilipokea kama anaonewa.
Kwamba yeye anaonewa. Kwamba Harmonize anaonewa.
Na mashabiki wengi walimpokea Harmonize kwenye swala la kuonewa. Sio msanii mkali. Yaani hilo ndiyo alijue leo. Sio mkali, anaonewa.
Huruma.
Watu wakaingia kwenye huruma.
Kwamba huruma ilimbeba.
Yes, kwa nini anaonewa maskini ya Mungu? Angalia mazingira ya kwao anakotoka.
Na wewe ukiwa miongoni mwa waliokuwa na hiyo huruma.
Mimi ndo namba moja. Ndo na kesi nikaibeba mimi.
Naomba uishie hapo kwenye kuibeba kesi. Naomba nigawe pesa Popa. Naomba uchukue namba, nitoe kwanza.
Bora ugawe pesa.
Haya sasa naomba kwanza nigawe pesa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Popa, kuanza kuchambua muziki.
Najua
Naelewa tujibu hapa.
Hey, utujibu hapa. Kama unatukubalia wewe mchambue au uchambue.
Unachambua au uchambui?
kuchambua neno mchambuzi ni mtu anayejua anachoenda kumchambua muhusika.
Yes. Ndio. Sisi tunaamini wewe unajua.
Ya sasa wale wengi hawajui kuchambua. Kwa sababu kuchambua ni tofauti kabisa.
Okay.
Na sana sana nani ambaye hajui kabisa pale?
Yaani karibia wote.
Wawili.
Yaani karibia wote.
Tutajie wawili hapa.
Yaani wote hawajui kuchambua. Yaani kuchambua ina maana kwamba hivi, mimi napomzungumzia Tone, natakiwa nijue kasoro ya Tone ni ipi katika kazi ambayo katoa, na sababu ni ipi, na ile style ya aina ya muziki ni upi, na kwa nini kafanya.
Okay. Okay.
Kuna muda labda yeye kafanya kwa sababu ya vijana, wewe unataka watu wazima wakasikilize ule wimbo, unamhukumu pasipo kujua, watu hawaelewi.
Okay. Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo ndio maana Tone niliwahi kuzungumza kitu kimoja. Unaona Bongo, kwa nini huwa hawazungumzi wasanii waliosomea muziki?
Yeah, sure. Na, ni kwa sababu waliosomea muziki ni wachache, kwa sababu tukiwataja hapa, tukiwa mention ni wachache mno.
Hafiki 10.
Sasa miongoni mwa hao wasanii waliosomea muziki, mimi nipo.
Wewe umesomea muziki
Mimi nimesomea muziki.
chuo gani?
Mbali sana familia.
Kweli?
Mbali sana. Yaani mimi nimepita kwenye kozi ya Fally Ipupa.
Tunavuka mito.
Kozi aliyopita yeye kwenye muziki Kinshasa.
Ukaisomea kabisa muziki.
Miaka 3.
No.
Ushaelewa?
Na tukavaa joho.
Hongera sana. By the way, hongera.
Ndio maana tukija hapa, mimi nikiwa nazungumzia muziki kwanza, na mimi tu kila siku ukiona mimi nazungumzia muziki, angalia sasa hivi nyimbo nyingi zatoka ni copy.
Okay.
Copy nyingi sana. Unaona mimi kwamba wimbo wa Mario ni Sukusi.
Chibabu nataka kutuambiaje hapo?
Hii ambayo kaachia juzi. Nataka sasa hizo ni nyingi. Mimi nimependa anachokifanya kwa sababu ni wengi wanafanya hivyo, lakini hawa wachambuzi hawajui. Ching ching hii ambayo kaachia juzi.
Chin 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 chin. Unapenda papam pam. Hey, hiyo juzi ya juzi
Juzi ngoma mpya.
Kuna watu, kuna
inasema watu woyo, watu weye.
Sasa kamsikilize mwanamuziki anaitwa Kanda Bongo Man.
Kanda Bongo Man.
Ngoma inaitwa Inde.
Inde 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 ndio hiyo.
Indemoni.
Kasikilize.
Tutasikiliza.
Sasa hiyo nimependa anachokifanya Marioo.
Tutaisikiliza.
Na kuna muda alipita na biti ya Gauo.
Okay.
King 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 king.
King.
Kwa hiyo mimi napenda, lakini wakija kuzungumzia kaka zao walichokifanya zamani, wasio wanasema zamani wakufanya mziki na kinachofanyika sasa hivi ni cha zamani.
Okay.
Kwa hawa wanakuja kuchambua hawajui hivyo vitu. Ndio maana niliwahi kusema hivi, akija msanii yoyote hapa Tony akikupigia sauti tatu,
Okay. Sure.
ujue huyo ni mwanamuziki. Achana na wanamuziki waongo waongo wanadanganya watu. Unajua Tony, kuna watu wanadanganya watu. Bigi, msio mnadanganywa kwanza.
Ehe.
Okay.
Sawa.
Sisi uzuri hatudanganyiki.
Miongoni mwa watu naowapinga wachambuzi mimi hapa.
Yaani sisi kudanganyika ni ngumu.
Sawa.
Sana.
Wale bana kwanza wanaenda kuua industry ya muziki wetu.
Lakini Popa, unajua H Baba ana IQ kubwa sana na akili kubwa. Unajua kwa sababu gani? H Baba ameturuka kabisa kwenye swali letu la kwamba kwa nini anahamahama kutoka Konde Gang kwenda Wasafi. H Baba ametuingizia stori zingine kabisa. H Baba anajaribu kutupoteza maboya.
Wewe ndio ulisema napokea simu.
H Baba unatutoa kwenye mfumo.
Wewe
Tunaomba H Baba utuambie kwa nini H Baba ni kihamahama. Yaani tena short and clear. Yaani wewe tuambie tu kwa nini unahama mara Konde Gang mara Wasafi mara chap chap hapo tuende kwanza tulimalize hili.
Kama anacheza na fursa aseme.
Tulifunge hili kama unacheza na fursa au ni nini?
no, mimi baada ya kutoka Konde Gang moja kwa moja nirudi Mwanza, nikaenda kuanza upya sababu nimedhulumiwa. Na dhuluma sio kitu kizuri. Nawaambia ukweli.
Okay.
Nimedhulumiwa, ikabidi nirudi nyumbani kuanza moja. Ndio uhalisia halisi.
Kama maisha sasa inabidi nianze upya.
Si hela zangu zililiwa. Na maisha yangu yakaliwa. Na Watanzania ndio wanamsikiliza huyo mtu kila anachozungumza na anawatendea watu mabaya, wao wanaona kwao ni sawa. Mimi karudi zangu home nikaanza moja.
Okay.
Diamond akaja pale kufanya show, akaniona. Mimi kwa napita nenda zangu supermarket kuemea, nikafuatwa.
Okay.
Oya, Diamond anakuita. Hapo ujue mimi na Diamond hatuongei ujue.
Okay.
Miaka 12. Yeye anafanya yake, mimi nafanya yangu.
Sure.
Basi baada ya kuitwa pale nikamwambia bana Heche, bana mdogo wako anakuita pale. Sasa huyo sio mdogo wangu, huyo ni rafiki yangu. Kama uliona kuna siku Diamond alisema hivi, aliwahi kuuza mafuta Sheli.
Shell, yeah.
Unaelewa sasa hiyo kauli?
Yeah.
Hiyo Sheli anayosema waambieni watu waitafute ni ipi? Ni kwetu sisi hapo Kijitonyama.
Yaani shell yenu.
Si ndicho ninachokwambia mimi? Kwa hiyo mimi na Diamond tumetoka mbali.
Mbali.
Ana rap, mimi ndo namwambia sababu yeye pale anauza mafuta, mimi namwambia, anaambia bro, mimi na rap. Nikamwambia lakini wewe mbona huna sauti ya kurap? Wewe unatakiwa uimbe.
Okay.
Ushaelewa?
Yeah.
Kwa ni kule. Kwa pale alivoniita sasa mimi wewe mbona sasa ndugu yangu, watu wengi walisema usimpokee H Baba.
Okay.
Nilipofika pale Diamond akamwambia tawapa sababu ya mimi kumpokea H Baba, na kuanzia leo anakuwa ni barozi katika ile kampuni ya kubeti.
Yeah, sure.
Kwa hiyo pale pale ndo nikakaribishwa nikawekwa pale, lakini watu wakamuuliza maswali, akajibu pale pale akamwambia mnamuona H Baba? Nyinyi yote hapa hamjanijua mimi kuwa Diamond Platnumz.
Kabla ya H Baba.
Nipo na H Baba.
Kwa mpaka sasa uko upande upi sasa?
Na mimi sina upande, mimi ni H Baba.
Ah, yani hauko tena, hauna tena, tusikutegemee tena huko wala huko ni H Baba.
Hauna upande.
Mimi sikuwa na upande. Nimekwambia hivi, baada ya Harmonize kunivisha matango pori kwa anayofanyiwa, kwa sababu kila siku yeye ni kuvisha watu matango pori, uongo.
Ah, okay. Ah.
Mimi nikauvaa ule.
Na nimeona lile clip umelipiga na watoto wako kwamba kufanya show Mwenge fresh, kufanya show sijui nini nini fresh, kunidhulumu pesa zangu, kumbe yeye ndo alikudhulumu pesa.
Hiyo ndio sio fresh. Si ndio maana nikakwambia hivi, dhuluma sio kitu kizuri.
Hiyo utalipwa kweli hiyo hela?
Haya, leo yuko wapi? Haya, tuongee ukweli sasa leo. Yeye yuko wapi leo?
Ameachia ngoma.
Yuko wapi?
Yuko Konde Village pale.
Yazoee ile.
Yuko wapi?
Yuko na Kajala.
Hatua aliyokuwa nayo ni nyingine brother. Kuna maisha ni watu. Watu waliokuzunguka ndio wewe, sio wewe.
Walikuwa mdai shilingi ngapi kwanza tuijue hiyo hela ni shilingi ngapi?
Yeye anatakiwa, kwa sababu yeye anajua kila kitu. Achana na hela ya attitude. Kuna za kwangu mimi, anajua kila kitu, naweza kwamba ajui. Nimemsikiza kwenye interview juzi, anamzungumzia Jembe kwamba Jembe sijui alitoa sijui hela gani, afu alikuwa anakatwa sijui hela, afu baadaye sijui Jembe akaiomba hela yake sio akampa. Ateme mate chini. Amheshimu sana Jembe.
Kwenye vita yake hata kumzungumzia Jembe alikuwa hataki kuzungumza, sababu Jembe ka play part kubwa sana kwa Harmonize.
Okay.
Kapoteza pesa nyingi sana kwa ajili ya Harmonize. Ushaelewa? Ifike mahara heshimu watu.
Okay.
Sosi ya wewe watu wameondoka ni nini? Ni wewe hutaki kuwapa pesa.
Mkatimka wote.
Sio kutimka. Achana na mimi, mimi sikuwa na mkataba. Tunazungumzia kina Angela, kina Ibra, kina mara mwisho Ibra amekwambia kitu gani? Ameongea mpaka watu wenyewe kasha na hajazungumza ule dogo nikwambie. Hapo alipo hajazungumza. Ila aligusia tu, wewe kaniita chumbani, hajazungumza ujue bado. Dogo akizungumza yule ndio mtanielewa.
Yeah.
Ishi maisha na watu vizuri. Umeishi na Diamond kwa upendo, Diamond kakufungulia njia, kakuonyesha njia, na ndio msanii wa kwanza kusaini WCB 2015 mwezi wa 10 siku ya Alhamis saa 10 kamili
Ana kumbukumbu H Baba.
anaenda kusaini pale. Leo wewe unaenda kuwatendea wenzio mabaya, alafu niliumia sana siku naenda pale getini namuona Angela anatoka nje analia. Namuuliza nini? Kuna vitu hapa nikiongea kuna watu mtamdharau huyo msanii wenu na ni mweu kabisa.
H Baba, unaturuhusu tukualike tena kwa mara ya pili?
Nisikie ndo namalizia tu issue ya Angela. Kuna siku atazungumza yule dadangu, atazungumza tu sababu ni kitu kibaya sana wewe kuwataki wazazi wa mwenzio.
Okay.
Ndio nimemalizia hapo.
Okay.
Nikakutana tena na Ibra. Tumetoka show ya Mtwara, show Nyomi.
Okay.
Ibra kaenda pale wiki nzima anamtafuta mtu. Madansa wamekaa nje wanamsubiri Ibra awalipe tu. Madansa 30,000, 20,000, 50,000 tu. Ibra hajapewa hela wiki nzima. Ibra kakaa nje pale analia. Hivyo wewe, yani wewe kama ndio uko pale ambaye ndio uko na muhusika unajisikiaje?
No.
Nikamwita Ibra, nikamongea naye sana vitu vizuri sana. Nikamsii na nikaongea naye vitu vya kumpa moyo na akatulia, na baadaye nikamfuata sasa yeye nikamchana. Mtu alikuwa anamwambia ukweli Harmonize ni mimi. Hakuna anayemwambia kitu chochote ukweli, ndio maana akashuka.
Okay.
Nikwambie ukweli. Alipokuwa na sasa ni tofauti, msimdanganye, mwambie ukweli.
Kwamba kashuka.
Mnavozidi kumdanganya mnampoteza. Ni msanii mzuri, sio kwamba hana mazuri ambayo aliyafanya kwangu.
Yeah. Sure.
Kuna mazuri kafanya kwangu Harmonize. Asante mdogo wangu, respect, Mwenyezi Mungu akubariki, aendelee kukufungulia. Ila kwenye mziki unaofanya kwenye hatua ya sasa sio ile uliokuwa wewe. Kwa mdogo wangu umeshuka, unatakiwa ujue umeshuka kwa sababu gani. Mtu watu, maisha ni watu.
Sawa, una ngoma na Barnaba ndio ya mwisho kabisa kuzungumzia hapa. Ngoma yako inaitwa Kompa. Moja kati ya kujiuliza H Baba amewaza vipi kuwekeza kwenye ngoma ambayo yani mimi sikutegemea kama ungekuja na hizo vurugu za kuiwekeza, maana ulitoa video ambayo of course umeiwekezea.
Yeah.
Ilikuwaje na kwa nini uliamua kujilipua?
Ndio maana narudi kuambia tena. Kizuri hakifuatiliwi.
Okay.
Kompa. Kaisikilize vizuri.
Mimi nishaisikiliza vizuri na ni favorite song naiweka nimeweka kwenye playlist yangu.
Sawa. Sasa ndio ujue kuna matatizo hapa katikati. Ushaelewa? Magoma makali ndio hayo. Sasa hivi kuna style wasanii wengi wanachia magoma mengi sana. Lakini ngoma zao mbaya. Yaani ndio nikwambie leo, ngoma mbaya. Yaani ngoma mnazotoa sasa hivi madogo ni mbaya. Inatakiwa mrudi nyuma mjitafakari, kwa nini mbaya?
Okay.
Usiruhusu ngoma yako ndani ya wiki imepotea. Ni mbaya.
Okay.
Ushaelewa?
Ngoma iishi.
Mbaya. Ngoma inatakiwa kuishi. Naam. Kumbe jibu nalo. Wasanii sasa hivi sijui wamekuwaje, wanaandika vitu havieleweki. Ngoma mbaya ila promo kubwa.
Unapenda papa pa pa ndo wanaimba hivyo.
Sasa mpa ngoma kali.
Sasa mpa ngoma kali.
Ngoma kali.
Itaishe.
Ushaelewa? Itaishi kwa sababu gani? Mtu akikumbuka pesa lazima atakumbuka nini? Kuna watu wanaimba ngoma ndugu yangu haziishi, unaonea mpaka huruma.
Sapamu.
Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja, wajifunze kupitia Kompa. Kompa ule ni mziki wa shule. Ndio maana umeona nimekwambia hivi, ukiwauliza msanii gani anafanya live performance vizuri kwa Tanzania, watamtaja Barnaba,
Ambaye ndio umefanya naye kwenye Kompa.
na ambaye Saichi Baba akafanya naye. Sasa kasikilize Kompa, kama wewe unajua mziki, opening ya Kompa ni worldwide open kwenye ngoma, sio Africa, worldwide. Kwa anayejua mziki sasa, La vida loca bonita come close to me, worldwide. So la vida loca bonita, hapana, unamsikiliza.
Kwamba inabidi relax, una cool.
Yes, yes, ndio unavyofungua Kompa, ndio inafunguliwa hivyo.
Kompa hawezi kufonta yeah, hapana. Ndio maana vinyimbo vyao vibaya viendi sehemu yoyote. Na mimi nitakuwa nafundisha shule hii kupitia muziki.
Noma sana. Okay.
Baada ya Kompa naachia ngoma na Chazi Antoine Koffi
Olomide,
Oromide.
Olomide.
Papa Mopao, Bosi Amboka.
Na mimi nilimwambia sitaki kufanya na wewe kwa sababu ushafanya na Diamond, ukafanya na Nandy. Mimi namuomba rapa wako yule ambaye anapendwa na watu. Ndo nikamchukua nikakaa naye tukaua dude Kinshasa, nikaja nalo hapa nikamaliza nikaenda. Mimi nafanya vitu vyangu kimya kimya.
Kimya kimya.
Ngoma lipo kwa Liza, producer bora tokea nchi yetu imeumbwa. Sawa? Mtu anayefanya mastering, mixing kali ni Liza.
Makofi kwake. Hiyo yenyewe na mimi nakubali.
Yeah. Yaani wewe kwepa
Kwa Liza sina cha kuongezea zaidi ya kumpigia makofi.
Na HBABA, ile collab yako ambayo ulimshirikisha Diamond na Alikiba inatoka lini?
ile bado ipo kwa sababu wao wanakwepana. Sasa mimi natakiwa nifanye video ili niachie moja kwa moja. Sasa kila mtu anamwogopa mwenzie. Wanipe ruksa au waseme Diamond atoe bana, yeye achia tu hiyo audio. Sababu audio nimekaa nayo sana sasa hadi nachoka sasa.
Okay. Au unawashuti unawavizia, unaenda na kamera ukimwona Diamond unamshuti.
Sasa bado atakufungulia kesi.
Kwa sababu kama hawakutani. Ah, okay.
Kikubwa ni kufuata utaratibu.
Utaratibu.
Lakini tuseme kitu kimoja.
Ila ngoma ipo.
Niseme tu kitu kimoja, msiwe mnawadanganya watu ni wakubwa, acheni. Nimeona wasanii wengi wanalilia ukubwa. Ndio maana ulisema hivi, watu wasema Big 3 sio kibongo bongo, Big 3 sio ipi na ipi na ipi. Narudia kuambia, wasanii wakubwa ndani ya nchi hii unawajua?
Mimi naweza nikawajua ambapo wapo kina AY Master na Mweka ni msanii mkubwa ambaye sasa hivi tu hatumtaji.
Sawa.
Ukiniambia ni wataje na Vikenzo, mimi nawaona ni wasanii wakubwa kabisa worldwide artist, si ndio? Ukiniambia nimtaje msanii kama, of course unaona sasa ni wakutafuta.
Sasa tunasema top 3.
Ndio Diamond Platnumz namuweka.
Yaani wabongo sasa wanachokimbilia wao tu ni top 3.
Umeona? Yeah, for sure.
Wanaoikimbilia wao. Na wanaikimbilia wao kwa sababu ya ushabiki.
Top 3.
Ila bongo wasanii wengi ni wakali. Ushaelewa?
Sure.
Hata hao wanaotegemea wao unaweza kukuta hata hawapo.
Kwa hiyo top 3 yako ni upi?
Top 3 yangu mimi narudia Saida Karoli.
Namba 1.
Namba 1.
Okay.
Namba 2.
Ambwene Yesaya.
Ambaye ni Isaya. Hapo sasa anaitwa AY Master.
AY Mr Nice.
Namba 3.
Mr. Nice.
Twende hadi namba 5.
Aliyofanya Saida Karoli hakuna msanii kaishawahi kufanya. Unalijua hilo?
Kwa hiyo tumpe hadhi ya nyota 5.
Ndugu, mimi sio maana mimi nachukia kila siku. Nadanganywa.
Sasa tufanye hivi Chibaba. Kikao hiki kwa leo tufunge hapa kikao. Tumalize wiki ijayo.
Nataka nikwambie tu kwa nini Saida, alafu funga na kufunga. Mimi namaliza hapo hapo.
Basi haya twende.
Saida, kwanza wewe nitafutie msanii anatoka, wasanii wanatoka Nigeria wanamkopi msanii wa Tanzania. Nitajie mmoja.
Yaani kwamba wasanii wa Nigeria wamkopi msanii wa Tanzania.
Hawa wasanii wenu wa sasa hivi hawa ambao wanasema wao wanafanya vizuri.
Ambaye amekopiwa labda.
Nitafutie tu mmoja ambaye amekopiwa na msanii kutoka Nigeria au
Hayupo.
Hayupo.
Kiufupi ni hayupo.
jibu nalo sasa. Sasa Saida Karoli ndo kamzaa Mr. Flavour.
Bwana wewe.
Leo watu
Kutoka Afrika Kusini.
Mbona kama imekuja?
mnamsifia sasa. Leo watu mnamsifia Mr. Flavour, lakini Mr. Flavour kazaliwa na Saida Karoli.
Do.
Darasa bila Saida Karoli ilikuwa shughuli. Huu ndo uhalisia.
Okay.
Huo ndio uhalisia. Matukio mwe mnakaa mnazungumza, ndio maana kwamba wachambuzi hakuna.
Wameisha.
Hawawezi, hawavijui hivi vitu. Uweze mimi Darasa alitoa hit kubwa na Darasa ni msanii mzuri na ni mkali sana, lakini alimkumbuka dada yake kwamba Saida anastahili heshima.
Heshima.
Heshima yake.
Akachukua vitu fulani akaongezea huko akapita, respect kwa Darasa. Darasa akarudia tena akachapa ngoma na Alikiba tena, Kiba akapita mstari wa Saida Karoli tena. Yo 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 yo.
Yeah.
Umeelewa maana yake?
Nakuelewa.
Sasa hebu nitajie sasa wao role model wao ni yupi, anatoka kwenye nchi gani ambao anawaangalia. Na hiyo Nigeria ndio wamejaa wako hivi. Siku nikija mtakutajia mmoja mmoja baada ya mmoja.
Sio siku ukija, yani hapa unakuja Ijumaa.
Ijumaa.
Yaani wewe sio kwamba siku ukija, yaani tunaomba tufanye hivi, ile poster ambayo ipo kwenye Instagram au tushaipost.
Ijumaa.
Yaani tunaichukua tunaipandisha. Siku hizi Instagram si inaallow kupandisha juu. Kwa hiyo ikifika Ijumaa ile poster tunaichukua tunaipandisha juu kwamba tuko na hichi baba.
Juu tena.
Kwa hiyo sisi tunakwamba Ijumaa pia njoo tuchambue muziki.
Baba tena.
Nije Ijumaa.
Ya lazima ile tushapitisha.
Ijumaa aje achambue.
Ijumaa mgeni ni wewe. Kwa wewe unatusikiliza Ijumaa ijayo.
Na bado tupo na
Au tufanye hivi mwendelezo. Au anakuja kuchambua.
part 2. Na kabla hajaondoka
Okay. Chibaba part 2.
tunataka.